Hey guys, it's your girl Sandy Nduta.
It's your girl Resi.
Na leo tuna discuss about men when you wanna feel obliged to, like, 'cause you've done something, you deserve something from a lady. Yo, if you do something, you're not entitled to whatever you feel entitled to. Ndo kitu iko. Ama niaje?
Obviously unapata msee hata hujamwambia anything ama hujamuomba. Unajua kuna wale wenye wanajifanya magentleman nini nini, anakufanyia tu vitu, unapata you're being spoiled, alafu wewe one wrong move utaanza kuambia, "Oh, hata nikakufanyia uko like, what?
Excuse me, ask you for that. Like, yo, asked you for that. Like, you ulikuwa na seek attention yangu na and I paid it very well, nika reply to something, but ati feeling obliged because you did that. Excuse me.
Na mostly inakuanga the bare minimum. Unapata msee juu tu unapata hata tuseme ni flowers tu. Okay, yeah, flowers are good and stuff, tunapenda, but sasa mbona kila time you rub it on my face ati hata nilikubuyia flowers, hau appreciate? Guy, juu tu unapata hiyo time umefanya tu ka mistake kadogo, one wrong move, unaanza kuambiwa ati hata the other day I did this for you, I even took you out.
So
Ni uko like, man,
that was like you did, like, obviously you keep me by your side, but though
I can do that peke yangu, naweza jifanyia, I can take myself out.
thank you. By the way, mnastahili kujua hivyo. And then kuna hii ingine ya kuna msee alikuwa anasema ati a guy, like you meet a lady, mna work naye, and then a guy is like, "Ah, there can be something, yo." Alafu nikwambia mi nataka msee akona Bentley, Audi, unaanza kusema tutatafuta tu, ukipata unitafute.
Ama unapata unaambia msee what you want, anaanza kukutusi ati, "Oh, na wewe unaofa."
Ati unaofa ni
Wewe si umeona na kutosha ukanikujia, like, yo.
kwanza hii ati unaofa ni unajua men venye mentally, oh my goodness, emotion, yo, mnatubeba therapists wenyu, but they are supposed to be paying for that 'cause damn, like,
Umeongelea therapist. Jeez.
you talk a lot, you're going through shit, sijui what your grandma did to you when you're 5 years old, you're there talk, oh my goodness, and I'm there listening, alafu unajua ati 'cause ulinipeleka date nikakula na nika, what the ew.
We aki kwanza Sandy, umeongelea hiyo part ya kukua umeongelea hiyo part ya kukua therapist.
Man up. Hiyo ndio inaitangwa man up.
Unapata you're just there, we tu uko sawa, mwanaume anakukuja, he's acting all funny nini nini, atakuja akuwekee mashida zake za watu wao, ajui we pia uko na shida zako, haujamwekea and stuff, we tu uko tu hapo, atakwambia, "Oh, sijui alifanyika nini, akafanyika nini," yani this yo.
Like you, like childhood trauma yako ndo nanipea sasa. And mimi kama the good and understanding girlfriend, I'm like, "Oh my goodness, babe, nini nikikusaidia una jam 'cause umebuy something. Mbona una jam na nimekusaidia kitu mental hata huku umeipata from your parents?" Yeah, like duh. Yo, you're paying for, do you know how, unaimagine ukipelekea msee kitu imekutraumatize to someone and then you're mad.
Unaenda unamtraumatize ye pia.
Imagine.
Please.
And then unataka sasa akikutreat na kutreatingi, si unajua ushatuma CV ya venye unakwanga na trauma, sijui childhood trauma. So I'll be like, I'll be treating you like a lady, act like a lady, like a guy, the way you want to juu mapenzi wazazi wako wakupea mapenzi. And when I do that, you're like ati, "Oh, nilifanya, oh, nilifanya." You're paying for what I'm going through for being a therapist.
And it's not even enough, ew.
Yeah.
Unapata, okay, hata kama it's not paying for it, unaweza pata unafanyia dem kitu, and mostly, Sandy, it's always the bare minimum. Unapata kitu yenye msee anakuambia ati alikufanyia si kitu hata ina make sense. Unapata anakuambia tu, "Oh, nilikupeleka out." Okay, so
Okay, niseme thank you, nipige makofi.
so Ati "I bought you that dress that you wanted." Okay, thank you, but hiyo, okay, haikufanyi ukue ati juu sasa umefanya, mimi I'm supposed to do something in return.
Yeah, by the way.
Unaona?
Yeah, true.
And most men, unapata akikufanyia hiyo, mostly inakuanga sexual ndio wana expect.
Something sexual in return. Hata heri huyu mwenye ni okay, hata huyu wa therapy, hata hapana, hakuna mwenye ni heri, but still unapata mtu juu sasa amekufanyia hivyo, akikuita ukam over, I expect to say no to anything that he wants.
Just say yes.
Say yes. Wewe answer yako ni yes and amen.
Anything and everything. Ati jump. I won't ask how high. I'll just jump. I'll ask where.
Jump, we ruka.
I'll just ask where. Ati not how high. Yo, we ain't in that era.
Ah, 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 ah. Alafu kenye inafanyanga most of us tuna fall prey to that, talk about hii pressure yenye ladies tunapata after umehit your 20s. Okay, you're still young, but unaangalia hivi unapata wale mabeshte zako wa high school, mtu sijui ako wapi.
Eh, eh, where inakuhitingi be different.
Hey.
Like you're like hata acha mabeshte wako. Like unapata wengine like in their 20s they're like wana earn. Sijui mwingine net worth yake ni unaangalia, how old am I? Am I a spoon?
Unajiuliza, just the other day tulikuwa high school, ni juzi bro, ni juzi tulikuwa tu.
Nilifanya KCSE. Nilifanya KCPE juzi. Like oh my goodness. Kwanza ushaipatana na Safaricom akikwambia happy naona kukumbusha.
Unakaa hivi unajiuliza, okay, hao mabeshte zangu, hata si okay, not really your friends, but people you know wenye wako hiyo same age group, unapata wamefika place that una expect wewe pia uko ulifika.
Yeah. Yeah, true. Yaani hiyo kitu pressurize msee.
But unapata sijui oh, ako na kahao, mwingine sijui ako engaged, ana wed, mwingine ana drive, mwingine ako na job tu fiti.
Ana drive. Hey,
Uko like, where was I?
wewe umepata tu kako. Umeanza tu zile za am I a spoon?
Ajiuliza, life ilikupita, ilikupita ukiwa wapi?
Like where what happened?
Kai.
Like niliblink mkapita.
Hayo kitu kwa kiodo traumatizing. Yani you're so traumatized, unakaa hivi.
Na hiyo pressure ish, ni mbaya like unakwanga hadi sijui it's too much for someone to bear and then ukipata ukikosa msee wa let it go like kumwambia akwambia, hey, usijali, like it's step by step, it's not easy.
Maybe umedeal nayo, obviously maybe tuko bado kwa hiyo stage ya kudeal na hiyo pressure. How are you nini? Una manage aje kitu kaa hiyo sahi?
Eh, say what? It's not.
To be honestly, hata mi niko kwa hiyo era ya unaangalia hivi like left, right, center, inakaa like everyone, kila mtu ana succeed. Kila mtu deal zake zinaivana.
Na zinaiva na haraka ni kaa yako ndio ina struggle.
Except wewe.
It's like I'm the only one struggling. Unashanga, okay, why are you getting it like a piece of cake and I'm here struggling? Like
Unajaribu kuambia msee, msee anakwambia, oh, God's timing is the best. Uko like, wa uelewi. Okay, yes, God's timing is the best, but uelewi venye nasikia.
ni kama mimi ingine alikuwa anasema ati deals zivane tuombe God alafu ati tupige wash wash ya maana mzuri and then mtu akituuliza tuseme ni God. Hey, nikasema woi
Na ni ukwe, by the hiyo kitu ya kuambia wasee ni God. Why is it that no one, okay, kuna wenye,
ni God. Kusema ukweli by the
mbona usiambie tu msee ati we fanya hivi na hivi na hivi, vitu zitakuwa fiti? Mbona tu usiambie msee, ama unaona nika atakumalizia?
like watu wanakuanga like yo ati yeah, ati ni God and then akwambii nilifanya hivi na hivi deal ikaivana ama enda hii place ama hii ingine ati tu like why do that, like so ni show fanya hivi, enda place, do hivi na hivi, deal itaivana ama anakwambia ati ni God.
Man. Eh,
Imagine unapata mse ati niliset imagine kabisa ikaivana ni God, kumbe unaosha pesa na uniambii
why won't you just tell someone?
mi niko tu hapo naomba, I'm fasting,
Unajiuliza, kwani mimi siombi?
what's not happening to me?
Am I not praying?
Kwani yangu kwani hii haikuanga my job
Unapata every Sunday mimi huyo church, church. Wewe unabakingi tu home hapo, wakuja kuniambia ni God. Ati guy, bedhe, mbona wasee wasemangi?
bana, kumbe unafanya wash wash unaniambia tu ni God.
Mbona usiambie? Okay, hata si lazima ikuwe illegal stuff, inaweza kuwa tu stuff legal, but hakuambii. Ati Sijui wanaonanga ni kaa utawashinda ama shida inakuanga gani?
I don't know. Ni kama kuna ingine niliona wase akiuliza swali ya upate 100M. Can you tell your family and friends?
Yo, okay.
Can you?
Well, kuna yenye naweza ambia.
Hmm?
Kuna yenye naweza ambia though.
Kuna mwingine alisema I'll tell my family and friends. Kuna mwingine alisema hey, mi siwezi. Kuna mwenye alisema sitawaambia nimepata hii 100M but nitawaokolea like yo unakumbuka alikuwa anatamani to do something, anatakanga hii biashara unamsaidia up, lakini usimwambie, and then after ndivyo baadaye unaambia, hey, you guys, guess what, imagine nilikuanga 100M.
Lakini pia hapo kuna time ingine huwezi blame say for not telling family. Unapata ushaikuwa na family members toxic. Yo, unapata utaambia family hiyo pesa yote itakuwa squandered on something yenye we unapata hapo haijakusaidia venye ingefaa kukusaidia. Some people are just toxic, ndo upate msee amepata deal ka hiyo na akose kuambia family or friends, maybe hiyo circle yake ama the family ni watu tu toxic. Familia pia people should be good. Ni watu out here, you guys should be good out here. Mna traumatize watoto wenyu hapa nje. What do you think?
Lakini family, I guess kitu nikuja kujua mtu anakuhurumianga ni mama yako, imagine
Okay.
kukuzaa. Me I guess chenye, okay, me what I've seen in life, but though kuna zingine sijui like okay, yeah, kuna toxic family members. Kuna wenye unasemanga hey, yo acha Eve, hapana, heri Eve alienda kwa sini.
But kuna msee mwenye ata prefer kuenda kwa friends to kuenda kwa family. Juu ujui, okay, me I won't judge juu ujui ni nini amepitia na hii family. You don't know.
By the lakini unajua ni juu maybe something happened ama nini, hizo ndizo waleta.
Wapata msee, yeah, bedhe inakwanga hivyo. Mostly venye ametreatiwa wasn't good nini nini. Inafika point amekuwa msee mbigi mwenye anaweza make decisions. Ako like, you know what, fuck it. Anaenda mbali, aanze new with friends nini nini, ama hata kaa hajaenda mbali, akikuwa like successful and stuff, ataona friends than family. Na hiyo ni juu maybe the family was toxic. But sasa kuna wengine wenye tu wako tu na tabia mbaya. Wako tu na tabia mbaya. Unapata amelelewa fiti and all nini nini, but sasa ameshapata hata kumbuka home. Kuna watu kao pia.
Lakini unajua useme mbona utakumbuka home kuko na like you have something
Okay, kuna wenye ya ni juu ya something, but utapata mtu tu ni tabia mbaya tu sana. Someone ako tu selfish, mtu tu hataki tu kusaidia.
gani ya
There are people who are just like that. Atapata, yes, utapata amejinice na mabeshte nini nini. Ukikuja kuchunguza watu wao uko like, okay, sisi tunakunywanga every weekend na huyu. Alafu
Eyo, sijui niseme niko brainless. Yo, mi najua, okay, mi all in all family comes first. Na kuna watu you form strings that are like stronger maybe kuliko za familia.
Yeah.
Hapo una prefer telling a friend than your family member. Juu umepata this person ni wenye tunaitanga soulmates. Yeah, like you have that person is like my soulmate, like everything, partner in crime, nini, everything, like ni the diary, like you know, you're like as like you're just a brother or a sister, yeah, given to you by God ama by like yeah, by the universe.
Okay. Mtu unamwambia everything to. Okay. Hiyo pia inaweza, but sasa mi what I'm talking about ni mse mwenye, okay, mse mwenye ana nini family, anapea, anakosa kusaidia family, na si ati amekuwa traumatized kama wenye nimetoka kuambia. You know, kuna family members wenye wako toxic and stuff.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna hii yenye the family members are not even toxic.
You're just evil. Uko tu na tabia mbaya. You're just selfish, niseme hivyo.
Definitely.
Hutaki kukusaidia, you know?
Maybe they search, but though. And then kuna hii scenario ya imagine you've been living kwa familia like umestruggle and then baadaye ukiwa mkubwa unaambiwa ati, "Yo, we adopted you from a rich family, we stole you."
Yeah. Wewe sasa ni movie. Wewe ni movie.
Mi naweza kutusi ati unajua, ati alafu unapata msichana kwambia ati, "Yo, my bro, wee, Messi, wee, nimeteseka, kumbe
Yako ni movie. Ati you adopted from a rich family.
Kumbe bana, mi hata siwezi taka kuwaona. Nawaona mbona nimechoka kuwaona for all those years.
Unatoroka. Like you just give it all up.
Nyinyi ndio mmenitraumatize, mmefanya nikuwe hiyo traumatized yote, hiyo drama yote, hiyo mashida zote. Mbona mmeitikia? Mbona mli kwanza naweza jam juu mlini
Your rich folks didn't want you.
mbona mli like
That's number one. We were kind enough to save you.
hata si hivyo, kuna hiyo ya kuadoptiwa na kuna hiyo ya kuibiwa from a rich family.
Number two. Okay, now that's bad.
Hiyo nayo na yani
Lakini how would someone mwenye okay, si hajiwezi per se, someone mwenye ni from a humble background, mwenye ako ataibaje mtoi wa rich family?
It's not just happen.
Inakuanga rich families ndo wanaiba katoto kenye kametokea huku huku, but ukijikuta uko kwa humble background mostly, okay, mostly inakuanga ukijikuta kwa humble background na wazazi wako walikuwa masos, maybe hawakuwa wanakutaka or maybe unapata the mother wasn't ready for you hiyo time, maybe hata hakuwa rich akikupata and stuff.
I
Lakini tuna discuss nini? Tumewatch a lot of movies, too much soap, ili soap mingi,
Bana ni kama why isn't
lakini ningetaka nifanyikie tu.
utikufanyia what the really?
Niambiwe sasa, okay, I love my family, nawapenda, lakini okay, naweza taka tu kuona the drama for the fun of it. Yeah.
Wow. Mrs. Inaweza kuwa traumatizing, like we know people you knew as farm tunaona kumbuka they did something to you the Ouch.
What? Nimekumbuka something else. Ebu tuongele mikorogo. Ah, mama wenyewe. Oh my God. Hao wenyewe wana bleach na hizi, si you know mikorogo hiyo yenye wana mix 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 mix. Unapata sasa the face iko way inakaa fiti, the legs, woo, the knuckles black black black. Unatembea aje hivyo?
Kuna mwingine hadi makeup unaangalia sura. Hey.
Amepaka eyebrows, anakaa surprised, anakaa hivi hivi, akanikame okay, anakaa hivyo. Okay, unajifanya hujaiona search. Mbona unafanya inakaa ni kama ni yangu tu?
Wacha kusema ati surprise.
Si wanakaanga hivi like this hivi.
Like kama you know ukifanywa bad makeup and it's not for your face ama for you. Oh. Na mbona?
Mbona nini? Oh, mi hata sijuangi. Maybe wanajuanga kweli that wanakaa weird.
No, imagine nakwanga amepewa confidence ingine hapo hata asimame mbele ya nani ya kubleach.
Mi hata sina shida na hawa wa makeup. Sina shida hata na mi niko na shida na hawa wa, yeah. You know, imefika point yenye hatujipendi, like totally we don't. Wapata msee hadi sasa haendi kutafuta. Unaona kuna wale wenye wamebleach vizuri tu, wenye wako tu na do vizuri wamebleach. I'm not against bleaching by the way, as long as you do it nicely na in a healthy way. Usianze kutubakia hapa na manakles zenye ni nyeusi, magoti nyeusi, ati miguu ni nyeusi, ukieka hivi mikono hivi, uso na the fingers hazifanani, uso shingo inakaa two different bodies. Kuna wengine though wataifanya fiti and stuff.
Unajua hiyo who happened, maybe alipata the wrong thing, aliambiwa it will work.
I guess ati ni the cheap ones.
Ama
You go for the cheap ones.
Babe, kama hauwezi afford, just leave it. Achana nayo. Okay, I understand unaweza kuwa ni insecurities, sawa? Kuna wasee wenyewe bila hiyo skin lightening and stuff hayuko confident, na utapata msee after hiyo amekuwa her confident self hivo. Okay, that's allowed, but do it nicely. Ifanye fiti.
Yeah.
Usianze kukaa hapa sijui nini. Na hiyo ya makeup ushaiona za lipstick sana sana. Unapata mtu hata haja line, like amepaka tu. Amepaka tu, unaangalia uko like okay, huyu mtu mali ametoka, tuseme okay, tuseme hajui. But si kuna watu.
Maybe wenye wako hapo karibu na yeye like hawamwambii. Kuna watu by the way, they just let you be the clown.
Why would you do that to someone?
Ama wengine they're just like, ah, anajua. You know.
Okay, wewe ukipatana na msee amefanya makeup yake hivyo vi weird, can you tell the person that, hey, baby girl, uliban?
Sitamwambia ni bwana, nitamuuliza nani alikufanya? Ni mwenye anakufanyanga? Like kama nimekuzoea na makeup. Ama like, hey, ya leo umeoverdo. Like
Na some random chile tu umepatana naye somewhere, unaweza
I can't.
upate amepaka eyebrows, amepaka venye anataka, lipstick, foundation amepaka yenye si shade yake.
Hey, siku hizi venye watu wako na confidence, utapewa ingine moja, the word of the day.
Unapata mtu ametembea. But speaking of that,
Utapata maybe ana create content na uko hapo unamwambia, we utapata the word of the day na hutawahi sahau.
Speaking of that, nishaipatana na kadem, though hii kwa makeup. The kalady alikuwa amevaa tu trouser ya white na alikuwa with a guy, so sijui kama ni guy wake ama alikuwa someone tu, alikuwa with a guy. Udem alikuwa amespot alikuwa amesoil nguo. Unajua hii ni trouser ya white, ikahappen niko nyuma yake. Ili take courage, nikaenda tu nikaambia udem, cheki, umenini nguo. Dem aliniangalia, najua niko like
Oops. What did I just do?
okay.
Na hapo ndipo inakwambia I told you, I told you.
Nili step step nikasi mimi nimeongeleshwa.
Confidence.
Imagine tuko kwa barabara, like yo girl, nimekuja nimekuambia, nimekuja yani pole pole, ati excuse, umesoil nguo. Najua na naendelea kutembea.
Like unajua maybe ni attitude ya okay, alijua but anakuwa irritated na venye watu wengi wana spot wanamshow. So the irritation is like, oh, I'm so done with you guys telling me I know.
Okay. Maybe by the maybe.
Wewe umekam na ile mentality okay, maybe hajui ndani yako tu, like everywhere I go, surely guys, is that what you're spotting? Like mlikuwa mnaningoja nikuje na spot yangu mwanze kuniambia.
Si hivyo aki okay.
Okay, there are those guys. Kuna watu wako hivyo na wewe umekam na hiyo mentality. You know some people we just judge by the present, by what you see and hear actually mostly.
Okay.
When I create a judgment about something, una judge mse.
Ama I guess kenye iliboo dem ni the fact that maybe ili happen akiwa kwa njia and stuff, hakuwa na anything yenye inaweza cover or anything, na mali alikuwa maybe haezi pata something, akaamua tu sasa atadu.
Yeah.
Okay, wewe unaniambia nitadu, atakaye hapo mi nitafanya.
With this eti zingine hazitakangi moral support.
Maybe mi aki honestly hapo ndio nilikata hii mdomo yangu nikasema sitakuwa naambia watu.
Me like sometimes, okay, me what I'm good in, it's complimenting. Me nikinote something good in you, I'll be like, hey, yo, today you look nice.
Oh.
Hey, I love your nails. Like ni spot something. Ama ni spot you have done something good, like a good deed.
Yeah.
I'll be like, hey yo, I noted something. Oh, that was really nice. Like I'll just compliment. I'm so good in that. Like me nikinote something, I'll be like, hey, damn, It's fine, it looks cute, nini, all that. But hizo zingine ambayo I'll be like, hey yo, I'm not ready for the word of the day.
Ebu, na speaking of spotting kwa njia, okay, in your bag unakuanga nayo the pads and stuff?
Yeah, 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 yeah.
Like kila time hadi ile time you're not, it's not that time.
I have a panty liner and a tampon.
Okay.
Yeah.
Me sana sana nilianza kubeba juu not just for me, in case someone needs it. Natakanga kwa ule mwenye uitishe ndio ishika.
Yeah, nilinotingi with another lady in the washroom.
Juu hey,
And she's like, hey, mko nayo?
aki, mtu anasikianga ouch.
Like, do you know majority? And then do you know majority of the ladies were like, hapana, mi bado siku zangu. I'm like, ati mi bado, like, okay.
Aki.
You check out on the other, like, yo, I got you, like that thing.
But sasa maybe genuinely hawakuwa nayo. But sasa mi hiyo kitu ikihappeningi na mtu aniitishe nipate sina na feeling oh my God.
Hey. Oh my God. Oh my God.
Ingekuwa ni mimi na venye hiyo kitu when you need it you need it. Hakuna otherwise, hakuna nini, unaitaka sahi na ni sahi.
Aish.
Alafu unaimagine unashinda umeulizia ulizia, no one ako nayo, like ah, mi sina aki guy, so utafanya aje?
Aya.
Ah, ah, aki sina.
Ah, ah, vitu zingine si za moral support. And then unaona when you need something and then someone brings it to you, akupatie, una feeling damn, you're my superhero, my Captain America, my wonder, like, oh my goodness, like you are my hero. Lakini upate mwingine, like for example you needed something and then anakuletea baadaye, you're like, ah, nia, actually you'll be like, nia.
Lakini mbona madem mostly watu wako na hiyo nini hivyo, hiyo attitude?
Yeah.
Unajua unafaa tu kuwa na ile when someone anataka kitu, just mbona usikuwe too kind, just give it to someone. Na we pia ukipewa, ka uko na shida, just ask. Usijifanye, oh, I'm a bad girl, mi sitaki. Ni nini nia? Wapata mtu ako na shida but ile ego ako nayo, oh, hata kuja kukuomba msaada nini msaada ya haizi.
Eh, mi na hiyo kiburi yako. Though tunaambiwanga tukule kiburi.
Speaking of kiburi, ebu let's talk about ile madharau wa baba wako nayo.
Hey, hey.
We
Wanajisikia.
utapewa baby girl treatment. Daddy got you. Wewe. Kila kitu nakwambia utakuwa unasema unapewa, unasema unapewa.
Eh, mm.
But the madharau that this guy anaenda kukuonyesha.
Mani mother.
Ai.
This mother F's. Ugh.
Ii. Unapata sa kama kuna a friend, na ni a friend wa ukweli.
Mm. Yeah, okay. I got you. It's a friend.
A friend aliniambia story yake ya ameinvitiwa out
Mm-hmm. Uh-huh.
na the guy. Huyu mtu obviously ni mbaba, so haezi afford to be seen with, yani huwezi, haezi afford to be seen with you around.
Mm-hmm.
Meaning kwa gari yake hautakuwa unaingia ovyo ovyo nini nini.
Okay.
Yani ni private. Na kama ni kupatana, mtapatana somewhere, private, si ndio?
Okay. Mm.
Sa ameambiana na huyu dem tupatane place fulani fulani, amekata for the transport, amelipa, ametumia dem pesa ya Uber, kila kitu.
Mm.
Dem amefurahi, anaishia ilikuwa kwa aka restaurant. Dem ameenda vizuri. Sa mbaba anajua this place ni mbali na yani ni place yenye hakuna mtu mwenye anamjua anaweza muona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wamejiachilia, they are having fun and stuff. Kumbe hapa kuna someone mwenye anajua huu mbaba. The someone anakuja kusalimia mbaba hapo, kuonyesha, I guess ilikuwa kuonyesha, I have seen you, nimekuona, nimekuona.
What? Damn.
Mbaba hapo akaanza akasalimika tu fiti ni nini, hata bado hajaulizwa kuhusu huyu, ashaambiana salimiana ati this is one of the kids that I'm helping. Dem ako like, helping tena? Ati yes, you know, ati si unajua wale wenye tulichukuanga street kids wenye nilikuwa nasomesha, this is one of them. Street kids chokoch.
Amekuja kukusalimia Karos yenye hakuna mtu.
This is one of them. Ati actually anasomea around huku, nilikuwa nakuja kuona progress ya masomo.
Hey, hey, you were studying each other.
Hey. Ode alikuwa ananiambia eish, ajai feel disrespected hiyo design na there is nothing anaweza fanya, ni ile tu ukae hapo tu, just look good hapo, usmile tu, juu sasa utadu
Like what the fuck? Anyway,
like hakuna kenye unaweza do hapo, hakuna.
yeah, true. Lakini yo, like miss, okay, miss nanga shida ni as long as you don't brush it on my face. I'm so cool with whatever shit you wanna do. You do, talk, say all that.
Eish.
But as long as ain't brushing it on my face. Nah, hold on. I can't.
Alafu okay, you think wanapendanga bibi zao? Like me think wanapenda mabibi zao like sana.
I don't think so.
Juu one, ambaba atakwambia tu straight up, yo baby girl, I have a wife and kids. Sasa juu wewe ni maskini hoe hae and you need help, apparently you need financial support, uko like okay. Na hakuna point yenye huyu mbaba atakuallow upatane na the wife, you know, hakuna point yenye atakuallow upatane na the wife. We niambie, ingekuwa hapendi huyu wife yake, si ingekuwa tu like angekuficha ficha hiyo design
Ni juu definitely you ain't the main attack. Na ndo maana ni mbaba.
na hange kushow Na alafu the way, why is it that they do not yani they cannot allow you ukuwa na ka boyfriend?
Na si boyfriend. Hiyo yenye unanikataza niko na ka boyfriend. Like ni kuna time this guy aliniambia, unaona huyu dem na kambaba, ile time atahitaji boyfriend. We, it's hard kupata. Juu unajua what I was getting from my mbaba is like, if I want this, you got it. If I want this, you got it. Ile siku utapata boyfriend kama huyo, eish, utakuwa umestruggle kidogo
Na hata okay, the mbabas hakuna siku yenyewe atawahi tu kupea do ya maana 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 yenye sasa utaachana naye hivyo, yaani ile yenye utasema acha mi niende hapa na dishi na dishi na dishi natoka. Yani they'll be giving you just enough ndio urudi urudi.
to keep you around. Definitely to keep you around, yeah.
Unapata ati oh my hair ni nini, oh ya nywele shika, ya nini nails, ah shika, wewe unabambika ati I want to go out with friends, out shika, yani just enough for your time.
Okay, come on.
So unaona you'll keep on coming back. So apata hakuna venye utaachana na umsi, na hiyo time alishakwambia kwa your face, I have a wife and kids. Hapo naona ashakwambia hayuko ready kuwa committed to you, you're just there to be used.
Si ndo maana ni mbaba, like ningekuwa boyfriend yangu ni kitu ingine.
No, you're not allowed to have a guy.
Hapo I'm not allowed to have a guy. Yo, you have your wife. Why can't you have my boyfriend?
Okay, mi nimekuja to kuconclude ati like madam, we should just work for our money at this point, kuavoid tu madharau tudogo tudogo juu sasa
I bet it's true. Kitu moja najua in this world, there's no man who give you money without asking for sex except your father and your payslip.
yeah.
Ni hao tu wawili, payslip na babako.
Na hata hiyo ya payslip umelipia, hiyo ya payslip si bure.
Wengine. By then ni kazi. Unaona hadi ya mzazi? We ngoja ile siku utapata mtu design yenye atasetiwa. This our
Unapata list bado inakunjwa tu.
Analipa. Kwanza nakumbuka, kwanza unajua ulivunjanga kitu fulani kalipa.
Unataka hii hii hii.
List inakuja hapa unaambia, hey, you were expensive una we hey, si rahisi.
Hapo hivyo hapo hivyo mzazi hataki kujua, oh, tulimsomesha. But then speaking of that, bado wase kuna hiyo nini kaa ya kitambo ya kuandikiwa hiyo ni dowry, hiyo vitu mingi mingi. Unapata msee anakuja na ana demand, we want certain amount of cows, certain amount of nini, goats, do kiasi fulani, we want this and this and this.
Nowadays wako, I want Bentleys, I want lions, I want Audis.
It still happens. Okay, mimi lately venye naonanga ni mtu anapata, you find someone, mnapendana, mtaenda kuona wazazi, mtaenda kuona wazazi, kama kuna ka wedding or anything, you panga, you do. Maybe sasa wewe uamue hiyo katoken of
We.
juu bado.
Hizo ni zenye ati garden, hizo ni zenye tunaita kama me like you, if you don't pay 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 and if this ain't kitenge, I trust you me. Na si ile hey, mi kama huta pi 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 na kitu mzuri si tunanipipia pia hapo sijui na nini, do you expect my mama or my dad to be like, you can have my attach uwe ufiki kwa wazazi? Like this guy, eh? Hey, men are so funny. Eh, kijana amejiona amekuwa financially stable. He's like, I can't take care of a lady. Yo, yo, umesahau wazazi walinisomesha.
Mtu anasemaje I can take care of a lady? You don't say it, you show it, duh.
Ati nime thank you. And then he's like, yo, oh my goodness, man, acheni hiyo ufala ati sijui nini unajiona you own up for a lady. Yo, hata any lady, she's working for her own money. Na hii kitu ati nikisema I want this, a man who like who's doing this and this, like the same, for example, sahii maombi yako unaombanga, unaambia Mungu kesho nikiamka asanti.
Yeah.
Si ni kweli? Ukiwa na boyfriend bado utaomba hiyo, mnaomba pamoja mkisema kesho nikiamka asanti. Ni tunaomba kesho tuna do this and this and that. Okay, kuomba hiyo mtaomba hiyo itakuwa basic. Lakini kuna zenye
Mtaongeza.
yes, like you're coming as a helper to help me achieve something. The same way you want me to help you achieve something. It's not like you're coming up to suck up my energy, man. You drain me mentally, emotionally, physically, spirit.
And speaking of that,
Eish.
unafaa kudate after you've healed like totally. Usiende kupea mtoto wa mtu stress.
Sijui ma stress na depression zenye umedeal nazo na matrauma ndizo unaenda kwangu.
Na it's not only men who do that, by the way. Unapata hadi dem amekuwa heartbroken mara kadhaa, nini nini hivyo. Sasa anaenda kwa mtu, anapata someone else, sawa. Who someone else ni mtu ako composed, mtu ako healed vizuri, hana stress. Sasa aka kadem sasa kanakuja hapa na insecurities, atakuja hapa na yani tu vitu tu. Why would you do that?
Love inaambiwangwa ni complicated. Ndo maana hadi God haizi elezea venye alitupia his son Jesus Christ to die for our sins, 'cause damn, that thing is so deep. It's a, oh my goodness, love. Hey, hapana, mi siwezi elezea, lakini unakwanga gangster. Wait until you fall in love. Oh. Inashukanga tu hata si zero, sijui negative zero. We mimi sitaki mapenzi.
I'm talking about msee mwenye unapelekea mtu tushida twako, like mbona ama na si lazima muonyeshe ati oh, nimepitia hii, nimepitia hii.
He, mimi
Apata some things zinajileta tu, unapata maybe you didn't.
yeah, by the way. Lakini zingine sikutaka juu kuna mwingine niliona alikuwa kona like an abusive relationship, so unaona like mtu akifanya hivi anashtuka tu, so unaona like ni mechanism huyu like alizoea like that person alikuwa anamhitingi, so when you do this yako tu, oh my goodness, don't hate me.
Okay, no wonder nakwambia, why don't you heal before move kwa relationship ingine? Juu huko kwingine unaenda kufanya huu mwingine akuwe traumatized.
Sasa tunakuwa wase wengi wenye wako wounded. Unaona? Tunakuwa tu wengi na
Oh my goodness, ati tunakuwa wengi.
unapata tunakuwa wengi wounded, by the way.
What?
Do you find wewe umetoka kwa relationship yenye the guy is a cheat, the guy ako tu ako abusive, he's a narcissist and all that. Utakuja hapa kwa hii relationship, wewe umetoka tu huku, umeruka huku, sawa? You didn't give yourself time to heal. Umekuja huku, unapata the guy is good, huu ni msee mwenye ni gentleman. Sasa umesikia ni gentleman, yani he's a 10, he's all that. Wewe sasa akienda wapi wapi, unaanza kuquestion sasa maji yake ako na dem, juu umezoea ule wako wa kitambo.
Oh, akiwa na madem.
Unakaa hivi, unashindwa hadi kunini, inaitwaje, ku appreciate small things that he does to you, juu unaona ni kama ni setup ama something.
Oh, yeah, but
Juu ulikuwa set up kwa ile hujazoea, you're not used to be treated well, sorry, you're not used to be treated well.
yeah.
So unapata hapa hivi unakuja uko tu hapo tu unapea mtoto wa mtu stress.
Yo, some things, like you need someone to help you go through some things. Ndo maana wanasemanga a problem said is half solved. Like yo, you need someone to help you go through. Like at least, lakini say tumpate, like you have to like akue aware. I'm dealing with insecurities.
Okay.
Kwani what is dating? To get to know each other. Like hapo ndipo unakujanga kumwambia, hey, my past ilikuwa hivi na hivi. Ndivyo hata yeye ajuange how to deal with you in some situations.
Me na expect you tell me about your past, yes. But by the time you're coming to me, kuja kama umeheal.
Oh, yeah, uko umeheal, usinilete hiyo nini burden yote on me.
Usikuje, yeah. Yeah, tell me about everything. Niambie, we talk to me. But sasa usikuje kwangu na ile yenye already uko wounded bado.
Kuna wengine ni revenge, nika revenge tu kanafanyangwa.
Nifanye hivi. Why would you revenge me?
Like yo, like unaona venye watu wanasemanga like this man did this to me, mimi itakuanga like unaona you fell in love. Watu wamepigwa heartbreak. Personally, aya penye nimefika sahii sijai kuwa heartbroken by a man. Negai.
Okay.
But though
God's favorite. Okay.
no, si hivyo, but though like unajua chenye ulifanyiwa, unasemanga mimi na fall in love. Ukiona ni kaka na karibia, unajiambia acha ujinga, umesahau. Like unaona hutaki ingine ni hutaki kuheal, hutaki kutoka kwa hiyo nini, the pain. Yeah.
Basi uone therapist basi ama juu shida ni you shouldn't take that to someone.
All in all, ukianza kudate with someone, ambianeni this and this, this and that. Like yo, msifanye tit for tit, msifanyiane tit for tit.
Okay. Bye.
Bye guys.